السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان على سائر الشهور والأيام، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد المبعوث إلى جميع الثقلين وإلى بررة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الختام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الآية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Waislamu watukufu, tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya kheri hivi, vipindi ambavyo vinazungumzia kuhusu fadhila na baraka na neema zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukiendelea na vipindi hivi, basi ilikuwa jambo la busara kwanza kuzungumzia namna ya muandamo wa mwezi. Bila shaka aya iliyotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tufunge, kama alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina tasafu bil imani kutiba alaykumus siyamu, ay furidha alaykumus sawm, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa waliopita walio kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo hilo ndio lengo la funga. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuuona mwezi, wa aftiru liruyatihi, na vile vile mfungue kwa kuuona mwezi. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho wake alimalizia, fa in ghumma alaykum fa aqdiru lahu, au wa fi riwayatin fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata Sha'bana 30. Fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaykum, kama itakuwa mmetingikiwa na ukungu au mmefunikwa na ukungu wa mawingu, ikawa kuna ukungu mkubwa wa mawingu, pengine mwezi umeandama lakini hamuwezi kuona kwa macho, basi faaqdiru lahu, ukadirieni. Na riwaya nyingine ikasema faakmilu liddata Shaabana 30, kamilisheni idadi ya siku za mwezi wa Shaabani ziwe siku 30. Kwa hivyo hapa tunafahamishwa kwamba huu mwezi una miandamo. Mwandamo hauwi namna moja kama ilivyokuja katika Qur'ani, katika mnasaba wa Hija, Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka anil ahilla, wanakuulizia kuhusu miezi. Haikuja aya wayasalunaka anil hilal, kwamba ule mwezi mchanga au mwezi mwandamo ni mmoja, lakini yasalunaka anil ahilla, wanakuulizia kuhusu miezi ya mwandamo, kwamba si mmoja. Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, waambie kwamba hiyo miandamo ya miezi ni nyakati za watu pamoja na kujua masiku ya hija. Kwa hivyo hapa tunafahamishwa kwamba mwandamo hauwi namna moja. Kwa hivyo tusilazimishe kwamba ikiwa lazima mwezi umeonekana Saudia kwamba na sisi lazima tufunge. Hapana, inawezekana Saudia ukaandama, kwetu sisi ikawa haujatuhudhuria mwezi. Sio tuseme kwamba mwezi umeonekana mbali, lazima na sisi tushuhudie kama Mwenyezi Mungu alivyosema, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayehudhuriwa na mwezi akauona basi na afunge. Kwa hivyo hii ndio rai ambayo imefuatwa na wanazuoni wengi, ikhtilafu lmatali, Kutofautiana mawio na machweo, lakini tusilazimishe kwamba tukasema lazima wakiuona watu fulani na sisi tufunge, ambayo matlai yetu hayawiani. Kwa hivyo twende kama dini inavyotaka. Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mungu anatutakia wepesi, hatutakiwi uzito. Kwa hivyo tujitahidini kufunga kwa mujibu wa muandamo wa mwezi katika matlai zetu, na hasa kiongozi wetu kama kadhi mkuu au mufti mkuu anapotutangazia. Nafikiri haya ni kwa ufupi sana. Insha Allah tutakuja kuendelea katika kipindi chengine katika mada hizi za fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ila huna atamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina min kulli dhanbin wal afwa minna wa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.